Baada ya rasimu hii kuwasilishwa leo, nimeona hamasa kubwa, mapokeo mazuri ya wadau, lakini jambo hili linahitaji ushirikishwaji mkubwa, ni jambo kubwa na ina uwajibikaji mkubwa, na hasa jamii, walezi, wazazi na wadau wa elimu. Kwa hiyo maelekezo yangu, rasimu hiyo inashuka katika halmashauri, katika wilaya, ikajadiliwe, mabaraza ya madiwani waelezwe mabadiliko yanayokuja ya sera ya elimu na uhitaji katika mwaka 2028 ya darasa la sita na la saba kuanza kidato cha kwanza katika maeneo yao, waelewe kwamba kutakuwa na changamoto na wao wawe wadau wa kukabili changamoto hizo. Hivyo hivyo watendaji wa vijiji na mitaa na kata, waratibu wa elimu, maafisa tarafa waelewe na watoe maoni, lakini pia kuelewa majukumu yaliyopo ya uhitaji wa kukamilisha mipango hiyo. Kwa hiyo leo ilikuwa ni uchokozi, lakini tunaamini tukipokea maoni katika ngazi mbalimbali na haya tuliyoyapata hapa tutakayopata katika halmashauri zetu, wakuu wa wilaya, wakurugenzi watawasilisha, afisa elimu na rasi mtaingia katika utendaji wa kuyaratibu yote na kuyaweka ili tuweze kwa pamoja kwamba mkoa wa Arusha tunaupitisha mpango mkakati wa kuboresha elimu katika mkoa wa Arusha. Niwaombe viongozi katika ngazi ya wilaya tukasimamie jambo hili, linatuhusu, na tutakuwa na bajeti za miaka hii. Maana yake nyinyi kwa kuelewa changamoto hizo kupitia mapato ya ndani muweke vipaumbele katika sekta ya elimu katika kutatua changamoto mbalimbali katika halmashauri zenu. Mimi naamini tukitoka na mpango mzuri mkakati, Arusha itakuwa ni mkoa wa mfano wa kuigwa katika maendeleo ya elimu. Michango mingi imetolewa kwa lengo zuri, kuendeleza vijana katika michezo. Twendeni tukafanyie kazi. Chakula mashuleni, twendeni tukafanyie kazi. Lakini pia mmesikia mambo aliyofanya under 17 timu yetu ya taifa ya vijana. Kumbe inawezekana tukisimamia vizuri vijana wetu katika michezo mashuleni, tukaa na academy nzuri katika mkoa wa Arusha, tunao mchango mkubwa wa kuwaendeleza vijana wetu, na wenyewe tukaa na vijana katika timu zetu za taifa kutokea mkoa wa Arusha. Kwa hiyo niwaombe maafisa michezo msimamie swala la michezo mashuleni, na mpira ni ajira. Hakuna watu wanaoongoza duniani kwa kulipwa fedha nyingi kama wachezaji. Kwa hiyo tuendeleze michezo na elimu kwa pamoja, na maana yake mwakani tuna AFCON, basi tukiendeleza mashindano na shamra shamra, mashindano yakafanyika katika shule zetu, na bahati nzuri tuna waziri wa michezo kutoka jimbo la Arusha, na yeye atatupa baraka zake katika kuibua vipaji na shamra shamra hizo kuelekea AFCON mwakani. Arusha tuwe mfano na michezo ianze na vijana wetu mashuleni.